Saluti, hongereni kwa ushindi dakika za jioni. Mashujaa wamekuwa wakiwa pa game ngumu sana mnapokutana nao.
Of course, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Yes, na siku zote mechi ya Simba na Mashujaa ni mechi ambayo inakuwa ni tafu mno, na kama leo ilivyoonekana mpira ulikuwa ni mgumu. Yes, lakini kuna wakati mwingine napata wasiwasi kwa nini Simba Sports Club pindi ambapo tunapocheza na Mashujaa mechi zinakuwa ngumu, lakini pale ambapo mtani wangu anacheza na Mashujaa mechi unaona inakuwa ni ya mchekea. Na hii ni moja ambayo niliyokuambia mwanzoni, lile niliyokuwa napigia kelele mwanzoni, mdhamini mmoja anamiliki vilabu zaidi ya vingi, kwa sababu anapokutana na mtani mpinzani, kwa sababu kaisha mdhamini kwenye uzia rupia inapenyezwa. Yes, kwa hiyo hainishangazi sana hivyo, lakini in short mchezo ulikuwa ni mgumu. Yes, mchezo ulikuwa ni mgumu, lakini actually timu yangu ya maisha imecheza vizuri, timu yangu ya nyumbani Mashujaa imecheza vizuri, lakini regardless wamepoteza na walistahili kupoteza kwa sababu mwanzo hadi mwisho wamefanya, tunasema dangerous attack, wamefanya dangerous attack mbili. Ya kwanza wame score goal, ya pili Pimpin Kamara ame save. Lakini cha tatu ni timu ambayo ilikuwa inapoteza muda, hata dakika 15 zile zilizokuwa zinaongezwa bado pale pale kuna mtu alikuwa wanapoteza muda. Hilo ni weakness ambayo nimeiona kwenye timu hii ya Mashujaa.
Lakini MZEE wa Saluti, kuna penati.
Yes.
Mwamuzi ni kama amekuwa favorite upande wa Simba leo.
Of course, penati katika sheria 17, penati nadhani ni sheria namba sikumbuki vizuri, ila penati ni sheria ndani ya nani. Kwa hiyo pale ambapo kunapotokea kwenye penati, of course unapasa utoe. Yani katika mechi yoyote hata penati ziwe 20 unatakiwa uweke penati. Mfano bila shaka tukio la mwisho ndio lilikuwa kwamba linaleta kwamba hii ilikuwa penati sio penati. Ile ilikuwa ni penati kwa sababu tayari wale mabeki wao walikuwa wanacheza reckless sana, yani faulo zao zilikuwa anakusukuma kwa nguvu. Kwa hiyo akajikuta amempush Shomari Kapombe ndani ya 18. Sasa hapo walipochanganyana ilikuwa ni sehemu moja, referee na linesman. Linesman sisi tumezoea kwenye penati yoyote, kwa kuna penati inatokea, linesman huwa anafanya nini? Anazunguka kama ile nani, anaenda moja kwa moja. Lakini ile pale linesman ya kufanya nini? Hakuonyesha kama ana move, lakini referee akafanya coordination na nani kwamba vipi hii ikoje, akasema yes ni ndani, yani kamsukumia ndani, ambayo ndani ya 18 ni penalty. Kwa hiyo tumeona Leonel Ateba Mbida kascore, kwa hiyo kila kitu kimeenda vizuri zaidi. Kwa hiyo
Kwa upande wa waamuzi,
of course kwa upande wa waamuzi wa leo sina doubt nao, kwa sababu kila tena mwamuzi angekuwa makini sana au angepata tena kadi nyekundu nyingine, kwa sababu pale ambapo kulikuwa kuna tukio la kupoteza muda, goalkeeper na yule mcheza beki wao anaitwa Malik. Malik anamwambia mwenzake subiri, subiri, wakati yule alikuwa ana njano tayari. Kwa hiyo ile ni tukio halisi kabisa. Kwa hiyo huu ni ushindi ambao tunaona kabisa ile treble. Unajua maana ya treble? Naenda kuchukua treble, yani makombe matatu. Kwa hiyo katika makombe matatu na hii ilikuwemo. Kwa hiyo watu wasiwe na wasiwasi ndugu yangu.
Changamoto kubwa na matokeo hayakuwa magumu, lakini ndani ya dakika 90 tumeweza kutengeneza matokeo, tumepata pointi 3, ndo muhimu.
Inaonekana kama sherehe za kufika fainali zimewafanya Simba leo kucheza chini ya kiwango kabisa.
Nafikiri sio chini ya kiwango. Tumetoka kucheza mechi kubwa, mechi ngumu. Hakuna mechi ngumu iliyokuwa kama ya Stellenbosch South Africa. Lakini leo unarudi katika uwanja wa nyumbani, unarudi kwenye mashindano ya NBC Tanzania Bara. Ni kombe ambalo kila mtu analitolea macho. Kwa hiyo na wewe lazima ulitolee macho. Ile Recovering sidhani kwa wachezaji kama itakuwa isharudi ikiwa fiti. Kwa hiyo lazima kila mtu aje akiwa na attention yake, na maingizo yamebadilika. First 11 ile tuliyotegemea ilikuwa sivyo, ilikuwa ni wachezaji wachache, lakini mwisho wa siku wameweza wale waliopangwa kutokana na ile attention kubwa ya mechi, kutokana na Mashujaa jinsi walivyokuja, wameweza kutengeneza kadhaa nafasi zikakosekana, lakini sisi tumepata penalti mbili, tumeshinda. Muhimu kwa siku hii ya leo ni matokeo. Yeah.
Bibi Mary, watu wanasema penati zile sio za ukweli. Watu wanalia na muamuzi, wanasema Rose Muhando ni bebe.
Kwetu sisi sio za kweli, ila kwao za kweli. Hii nipe nikupe. Yani ukiona inakuuma unachomoa tu, maisha mengine yanaendelea. Kwa sababu tulipofikia sasa hivi katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, kama ingekuwa sio za kweli, sidhani kama mwamuzi angeweza kuongeza dakika zile. Wamepoteza muda sana. Muda mwingi walikuwa mara kipa anafanya mistake, mara wachezaji, mara nini. Lakini yote kwa yote sisi hatuzungumzii hayo. Kilichopo sasa hivi mbele yetu ni kushinda mechi zilizoko mbele yetu, na ndicho tulichokifanya. Tumetengeneza pointi 3, ndio matokeo tuliokuwa tunayahitaji. Na hata huu mpira ungeendelea mpaka saa 2 usiku, kikubwa ilikuwa ni pointi ngapi? Pointi 3. Yaani ungeendelea tu, lakini kikubwa tupate zile nini? Zile pointi 3. Tumetoka kwenye mashindano makubwa, tumerudi NBC. Ni ngumu. Wachezaji wamepambana, Mashujaa alikuja na attention kubwa. Kwanza kadifense mpira ndani ya dakika 90. Unaona mpira tunacheza kwenye eneo lake tu muda wote. Lakini mwisho wa siku kwetu sisi ilikuwa ni pointi 3, sio kingine. Yaani wacheze wacheze, sisi tunataka matokeo. Tukipata tunashukuru, japo mechi ilikuwa ngumu, makosa madogo madogo yatasahihishwa tu, lakini kikubwa pointi 3. Yeah.
Kutokana na matokeo ndio maana wale wengine wamesema wao hawachezi.
Watacheza tu. Barua imerudi. Barua imerudi na imerudi muda mwafaka. Jana walikuwa wamecheza katika kombe la Muungano, I mean. Lakini muda barua ilorudi ndio muda ambao walikuwa wanataka washerehekee kombe lao, lakini mwisho wa siku mambo yakawa chali. Kwa hiyo nitakuwa wajifunze, kama hawana mwanasheria mimi mwanasheria wangu aweze kuwapambania, kwa sababu ndani ya kesi nyingi zinaenda kasi zinarudi mte. Ili inakuwa ni jambo ambalo alileti mantiki kwa timu kubwa kama ya kwao, wanatarajia mambo makubwa, lakini si tuliamini kwamba ile mechi mistake wamezifanya wao, ndio maana tulirelax, tulisema hatuchezi, ikawa imeishia pale, lakini mwisho wa siku tumerelax, maisha mengine yakaendelea, tukaendelea na mashindano yetu hayo. Tunakutana na Berkane sasa hivi, mashindano makubwa. Wenyewe walikuwa bado wanapambana na barua yao wapi? Kasi. Mwisho wa siku kasi wameleta taarifa, TFF waamua wanavyoweza kufanya nini juu yao, wacheze wasicheze watajua wao.
Lakini kombe umeliona.
Na sijalichungulia kiukweli. Jana ilikuwa mambo ya barua yamenikeep busy sana. Yaani kila ukiingia huku barua, kila ukiingia huku barua, kila ukiingia huku barua. Kwa hiyo sikuweza kulitizama kombe. Nasikia tu kuna sehemu kuna kamshono akajakaa vizuri, ila sikutizama kwa kweli. Yeah.
Lakini unawapongeza wamechukua ubingwa.
Sile tushachukua sana. Mwaka jana yenyewe ilikuwa la kwetu. Kwa hiyo tunaangalia makombe makubwa makubwa sasa hivi. Kombe lilobaki ambalo tunaweza nikawapongeza ni NBC Tanzania Bara na CRDB Confederation Cup. Yeah.
Watu wanasema ratiba ya Simba ngumu.
Ni ngumu kweli kweli, na ingekuwa inapendeza zaidi tusingestahili kucheza mechi zote zilizobaki. Tungecheza mechi ya leo dhidi ya Mashujaa na tungecheza mechi ijao dhidi ya JKT Tanzania. Nafikiri kwa hapo wangetuacha kidogo tu relax, tufanye recovering kwa sababu tumetoka kwenye mechi ngumu zaidi. Mwisho wa siku tuende tukalitetee taifa. Unajua mechi ni ngumu sana na ni kubwa ile. Lakini ukisema leo tulete tena kwenye mechi nyingine, mara tena tuende Tabora dhidi ya KMC, au watupe relax. Tukirudi tukishachukua kombe la Confederation, watupe hata leo Jumatatu, Jumatano, Ijumaa na Jumapili, sisi tutamaliza mechi zetu. Yeah.
Wanasema unataka alama tatu hujacheza na Mpanzu.
Ndio na mimi nashangaa Kibisa wala hujamkaba unataka alama 3. Huyu nani Pin Pin Kamara Spiderman. Kipindi kile wanatuweka mechi ya kwanza ile ilikuwa ni mistake. Pin Pin alikuwa hawajamjua ni mtu wa aina gani, na alikuwa yuko katika ile harakati za kujenga timu. Sasa hivi bado tunajenga timu, lakini wakati ambao tunatengeneza matokeo. Kwa hiyo usililie alama 3 hujamkaba Kibisa wala, hujamkaba Steven Desse Mukwala, hujamkaba Jean Charles Ahoua, unapataje alama 3? Walilia alama 3 kina Stellenbosch, kina nini Constantine, Al Masry. So nyinyi hamjamkaba Kibisawala, alafu Kibisawala kaingia juzi tu kwenye timu. Hujamkaba unataka alama 3, unazipataje? Sio mchezo. Na mpira una
Neno lako kwa JKT Tanzania.
Anayo kwenye Tanzania tunaenda kwao Jenerali Isamuhyo, I mean ni mechi ngumu, nafikiri mechi yenye attention kubwa. Kama Kama mwenyeji wa mchezo tunamheshimu, sisi ni wageni kwake, kwa hiyo tutaenda. Tunakumbuka mechi ya mwisho iliyopita tulipata pointi 3 kwa goli 1 na goalkeeper wa JKT alitoka man of the match kwa kazi kubwa aliyoifanya. Kwa hiyo yote inatupa kujiandaa zaidi, sio mechi rahisi, na kama unavyojua tunaelekea mwishoni. JKT naye hayuko katika nafasi nzuri sana, kwa anatafuta matokeo ya kila hali. Kwa hiyo tunawaheshimu kama wapinzani wetu, lakini wote kwa wote Simba ni timu kubwa. Kila mechi iliyoko mbele yetu lazima tukapambana na tuweze kupata pointi 3.
Makofi matatu kwa refa.
Hayana haja, si Simba ni timu kubwa.